Na mtazamaji, hebu sasa tuelekee katika taarifa za magatuzi ambapo wakazi wa mtaa wa Mihango katika eneo la Embakasi Mashariki jijini Nairobi wanalalamikia kutapakaa kwa maji taka katika eneo hilo.
Hii ni baada ya mwanakandarasi aliyepewa zabuni ya kujenga mtaro wa maji taka kuacha kazi hiyo kabla ya kuikamilisha.
Taarifa kamili ni katika mseto wa taarifa zetu za magatuzi.
Hao sasa wanadai kuwa hali hiyo imekuwa mbaya na biashara zimefungwa. Sasa wametoa wito kwa serikali ya kaunti ya Nairobi kuingilia kati na kutatua tatizo hilo.
Kama sahii mabarabara, manjia hata tuko karibu, mabarabara zimeharibika, masewage, watu hata wanashindwa hata venye wataishi.
Sikijaa hiyo maji watu wanafungulia inaingia wapi? Hapa. So ndio unaona hii uchafu yote imeingia hapa.
Katika kaunti ya Nakuru, jamii ya wafanyabiashara katika eneo la Naivasha imekubali kwa kauli moja kutumia nguvu kazi zote kulinda biashara zao na kukabiliana na wahuni wanaohusika katika uporaji na kuharibu mali wakati wa maandamano.
Na nyinyi vijana wa hii Naivasha mnashirikiana na hao watu kuiba mali ya wenyewe. Tumekataa na hatutakubali. Hii Naivasha tutalinda kama business community na tutaenda pamoja.
Wewe utasimama kwa biashara yako, wanaandamaji wapite, lakini wakiguza kufuli yako, hapo ndipo sisi tutaonana na wa.
Wakati huo huo, katika kaunti ya Kericho, mbunge wa Belgut Nelson Koech ameunga mkono agizo la rais kwa polisi linalowataka kushughulikia waandamanaji wanaozua fujo ipasavyo.
The Constitution, the Police Act has given the police the powers to use their arms where they have evaluated the risk of their lives is in danger.
Hatimaye katika kaunti ya Embu, wahudumu wa afya wamekashifu vikali mashambulizi ya hivi majuzi dhidi ya wafanyikazi wa afya wakati wa maandamano.
We say the patient is the center of gravity around which our lives revolve as medical practitioners. So we should not be victimized when people are doing their political thing. We are only there to save lives.
Boniface Kasiva, Darubini.